Unaenda kurudishiwa kwenye nafasi yako, unaenda kurudishiwa baraka zako. Hata kama unauza mandazi, unauza duka, wateja nitawarudisha kwa jina la Yesu. Hata kama unachimba madini na wameyafunga na wanadai, maana mizimu inasema sisi mpaka umwage damu, sisi bila damu. Naona nguvu ya kiganga iliyokaa Mererani ambayo imeabudiwa na wameleta waganga, na nyoka akawa anazunguka, yuko hapo, kazi yake ni kupokea damu. Na naona adui ameinuka, amewanyima wenye haki yale madini akayaficha, anataka mpaka kafara ya damu. Nasema nitasimama leo kwa jina la Yesu Kristo, na Mungu atapigana vita juu ya watendakazi wote wanaofanya kazi ya madini. Sema amina kama unaelewa. Ninaona Mererani, ninaona nyoka anazunguka kwenye milima ya Mererani, kwenye machimbo ya madini. Alafu ninapomwona naona yule nyoka anaongea kama yule nyoka wa kwanza Mungu alipomwomba Adamu na Eva. Ninaona yule nyoka anaongea, anatoa moto, anatoa moto wake. Anasema hapa nimemilikishwa kihalali, nimeletewa waganga ambao ni mawakala wake, wakachinja. Wengine walitoa kafara za damu, wengine walitoa kafara za wanyama, wengine walileta wanadamu, na ili kusudi kuzimu ifurahi, na inapofurahi ndipo wanaachiliwa yale madini, ndipo wanaachiliwa zile mali. Ninapoongea namna hii naona vita, alafu shetani amekasirika na ameniona pembeni, kumbe anafikiri ni mimi, kumbe anamuona Yesu Kristo aliye ndani yangu. Aliye ndani yangu ni mkuu, kwa jina la Yesu Kristo. Ninaona na shetani amefunga mashimo mengi ya Mererani kwa sababu anataka sadaka. Ninaona kuzimu ikipiga kelele, wanataka sadaka, sadaka ya kafara. Wao wanataka damu, wasema bila damu hatufungulii njia, kwa sababu walishafanya huko nyuma. Na ninaona wenye haki wakiomba kwa jina la Bwana, lakini wanapata mapigo ya maskini, wanapata mapigo ya malipizi. Why? Kwa sababu wana uhalali, kafara ilitolewa kwanza. Wanapokwenda wao bila utaratibu wa Mungu ni kama wanapata malipizi, wanazuiliwa, alafu na neno maskini na mikosi. Ninasema na watu ambao hata kama wako wawili watatu wako kwenye ibada hii, na wao wanaendaga Mererani, wanategemea biashara za madini, wangekuja hapa mbele wakati ambapo ninaona hii vita inapiganwa. Unajua, ninaona katika Roho Mtakatifu, ninaona hiyo vita ikipiganwa, alafu Mungu akaniambia nilitoa kafara ya damu yangu pale msalabani, pale Golgotha mara moja tu, na watu wangu wakiamini na kwenda kuirudisha Arusha na Manyara kuwa mji wa makimbilio, wakiona na madini yakitoka kwa wingi katika jina la Yesu Kristo. Maana Mungu anapigana vita, Mungu anapigana vita, na madini yale adui amekuwa akiyasomba kwenda nje kwa milango ya vificho, kwa milango ya vificho, na serikali haipati mapato inayotakiwa, maana adui maajenti walijipatia nafasi hiyo, wakawa na hujumu hata serikali wasipate mapato. Mungu anaambia pigana vita. Ninaona malaika wenye jambia wameshuka mahali hapo nilipo. Ninaona nyoka wamemwaraundi yule nyoka, ninaona anakatwa kichwa kama ambavyo alikatwa Goliath, kama vile alikatwa Goliath, kama vile alikatwa Goliath, kama vile alikatwa Goliath. Amekatwa kichwa na mdomo wake uliokuwa unafunguka, akitoa ile hewa yake akisema wow, akitoa namna hii, watu wanaharibikiwa, wanapoteza ule ufahamu, hawaelewi wafanyaje hiyo biashara, hawaelewi watayafanyaje. Mahali ambapo yangepatikana wanapitishwa, wayaoni tena, wamefunikwa ufahamu. Nasema hawa ni watumishi wako, wako mbele yako. Hawa watu Bwana, kwa ishara wakawe sasa na ufahamu, na Mererani nzima ikawe na ufahamu, na serikali ikawe na ufahamu, na madini yakatokee. Maana naona yule nyoka amekatwa, anabaki kiwiliwili chake kinayumba namna hii. Jesus, Jesus, shola raba shaka shala raba shika.
Na ule mkia wake unapopiga anatafuta mauti, afe na mtu, afe na mtu. Ninaona malaika wale wameweka vigingi vya chuma na ile mwili wa shetani ama ile nyoka anapiga, anafikiri anapiga mtu, kumbe anapiga ile chuma, hajajua hekima ya Mungu. Na ninaona malaika moja mwenye mavazi ya kijeshi amechukua simu yake, ametoboa ile kichwa cha nyoka, ameinua juu na kuonyesha kwamba sasa ushindi umepatikana. Nasema sasa ushindi umepatikana. Raba shaka bashaya riko rabashaya rabashika rabo shala riabasaka risanda rabashia rabasa rabasha rito boshanda rabobosha rabashinda loria basaya rabashanda rabosha shirabosha rabashinda rabashinda loria ba iraboshaya raboshika barabaloshika raboshama. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Kutoka sasa, baada ya muda si mrefu, utasikia kishindo Afrika Mashariki na Kati, madini yanavyotoka, madini yanavyotoka. Rabashabash. Na wenye haki wanakwenda kutawala, na wenye haki wanakwenda kuinuliwa. Inakuwa historia mpya. Rabashaya maribo. Mpe Yesu makofi.